Oh, Arsenal are cheating. Eh? Arsenal are cheating. Players are faking injury. Because 11 Arsenal players have pulled out of international duty this week due to injury. Yeah? According to rival fans, Arsenal are cheating and Arsenal wanaharibu football. Eh? Wanasema hivyo because hawa ni maplayer wengi. But honestly, mimi kama Arsenal fan, I'm happy. Eh? Tuanze na Eze. Eze alikuwa injured. Declan Rice ame pull out. Madueke tuliona wote alipata injury. Saka ame pull out Rosafi. Timber hata hakucheza final. Martin Zubimendi inasemekana ni mguu. Trossard tuliona ali limp off game. Saliba hiyo na hatujui. Gabriel Magalhaes hiyo hatujui. Piero Hincapie hatujui, but Odegaard alikuwa amekuwa injured, eh? And rival fans wamejam sana because hizi news zenye Fabrizio amekuwa kipost ati yo Bukayo Saka, Declan Rice na nani wame pull out. Later akatuambia Hincapie ame pull out. And then akakuja akatuambia Zubimendi ame pull out. But ni Arsenal ndo wamefanya ya kwanza? Is really Arsenal ndio wase wanafanya wanatumia hii dark arts, wamekuwa kipull ma player? Because tunaambiwa 11 players from England wame pull out. Aaron Ramsdale ni wa Newcastle, huo pia ni wa Arsenal. Fikayo Tomori wa AC Milan, huo pia ni wa Arsenal. Dominic Calvert-Lewin pia ni wa Arsenal. Johnstone pia ni wa Arsenal. Adam Wharton, Johnstone ni wa Man City, pia ni wa Arsenal huyo. Adam Wharton ni Crystal Palace, pia ni wa Arsenal. Actually hawa tunafaa tuwasign hawa watu wenye pull out wote so that wakuwe wa Arsenal before ligi ishe. But who started it? Manchester City have already withdrawn 4 players from international duty. November 15, 2023. Who started it? One of the best coach. Again in 2024, 11th, 3 more Manchester City players withdrawn from international duty. Na hii ni 3 more, kumaanisha kuna wengine walikuwa sha withdraw. So kuna coach amekuwa akifanya constantly, but when Arsenal does it, hapo ndo kwenye shida. And again, Liverpool have 18 first team players involved with their nation this month, but their next opponent, Manchester City, have already withdrawn 4 from international duty. Who has been doing it over and over? Yeah? So rival fans cry more. And now coach wetu pia anawachezea hiyo game. Yeah. Coach wetu anawachezea hiyo game na anaicheza vizuri sana, their own game. So mtu asilie.
El cuerpo un dolor que no me deja respirar, llevo en el cuerpo una
Mtu asilie kwa sababu any team ikifanya is okay until Arsenal anafanya. Na Granit Xhaka aliwaambia,
Comment from Micah Richards.
And I just feel like when it's Arsenal, everyone wants to lump in.
When you say, when Arsenal does something, everyone have to say something. And this is true, this is a reality. This is reality. The other clubs are doing as well. The other players are doing as well.
So in short, wembe ni ule ule. Eh? Wembe ni ule ule. So sisi tutafanya kenye kila mtu alifanya. You know, as far as I'm concerned, we are not the first one to withdraw our players. We are not the first one kucheza corner. We are not the first one kucheza sijui boring football. Mourinho did it. Hakuna mtu mwenye aliongelea Mourinho. He was what you call the genius one akiwa EPL. Unaona? Tony Pulis alifanya akiwa na Newcastle. Ilikuwa ni one of the best. Liverpool 2019 ama 2018, hiyo season yenye walishinda under Klopp ya kwanza, kuna ripoti inasema ati kona iliwasaidia kubeba kikombe. No one actually walikuwa wanasema masterclass, but when Arsenal do it inakuanga shida. So mimi sijali. Na by the way, huyu ndio Martin Zubimendi mwenye ako na shida ya magoti. Mikel Arteta and Arsenal players, you better have something special prepared for us. Na hiyo kitu special ikuwe ni trophy, because you cannot pull this type of stand, eh? Kama you are not going to earn us EPL title.
And the reason why nasema hivi, ripoti zilitoka jana saa 6 saa 7 usiku ya Kenya, eh? Ikisemekana that Noni Madueke, Bukayo Saka and Declan Rice have all withdrawn from English, what do you call, England camp. And they are out of international. And reasons zilikuwa zinasema because of sijui wamefanyiwa test and they are feeling kuna injury, something of sort. And hours later tena saa 6 saa 7 ya mchana huku ikakuwa report Piero Hincapie has also withdrawn from Ecuador international camp. Na yeye pia reason yake ni the same same. Unaona? So saa hii 5 ripoti pia zimekuja zinasemekana that Martin Zubimendi also has withdrawn from Spain. Yake inasemekana ana feel discomfort kwa knees, sasa narudi kufanyiwa medical test and check up. We all know these are just theatrics. We know this is dark art. Arteta hii season ameamua tu ni dark art kutoka mwisho hadi. And there's one thing yenye Arteta this season ananishangaza. Like the more people wanaongelea hiyo kitu watu wanaongelea ndio anazidi kufanya. Because the moment Bukayo Saka, Noni Madueke na Declan Rice walijitoa, watu wakaanza kusema ati oh, Arteta, ma players wa Arsenal wanaanza kufake injury nini nini, sijui warudi, yeah, wa rest. Si tukafikiria itafanya Arteta akuwe fazed. This guy is not fazed. So sahii sijui ameshika simu akaambia Zubimendi ama Luis de la Fuente atoe Mikel Merino, sijui ameshika kola akaambia wanani anaitwaje wa Ecuador pia atoe Hincapie. I won't be surprised akipiga simu akipigia Ancelotti amwambie a release Martinelli back to Arsenal. I won't be surprised akipigia ninio kocha wa inaitwaje hii team inajiitaje? Kocha wa Norway, Nørgaard arudi. Is it Norway ama Denmark? Haya, sitakuwa surprise akipigia kocha wa Italy Calafiori arudi na wa England under 20s, under 21 Lewis Skelly arudi. And rival fans mtaongea venye mnataka. And I've always said that everything is okay in this football. Any dark art is always okay timu zingine zikifanya until Arsenal ifanye. And you guys, you are forgetting so quick. Guardiola has done it before. Actually, this season yenye tulifall, tulishindwa kubeba kikombe because of 2 points. Guardiola alitoa most of his key players international at this stage. Ndio akuja compete wapate rest. So Arteta akifanya naye najua ita raise a lot of noises, but do I care? No, I don't care. And I do support this move to the fullest. Hata kama Arteta ni master of dark arts, I support. The reason why I support, these are just international friendly. The only players who deserve to play for their team at this international break ni wale wenye wako kwa playoffs, the likes of akina Victor Gyökeres wenye wanacheza playoff. Lakini hizi baseless friendly, because last international break we lost Gabriel Magalhaes because of this baseless nini inaitwaje? This baseless friendly. Another player mwenye tulipoteza was it ninio Mikel Merino hadi sahii hajarudi ama ni nani? There's another player pia tulipoteza. Yeah? And hii pia hii game ya kwanza ya Uruguay versus England, Madueke alitoka na injury. Na hata achana na Madueke, that game was one of the most horrific game. Terrible, like game yenye I think both coaches wali regret ama both ni ma coaches walikuwa fume wa hizo club, because hiyo game karibu 4 players walitoka na injury. Madueke alitoka na injury, kuna mwingine alibebwa hata na Macheda akitolewa. There is other mwenye aliumia, kuna mwingine. So at this point hii nini inaanza kuwa tu like easy friendly inakuwa too much, especially for players who are playing in EPL. Kama si kitu ya maana wanafaa ji withdraw. And the reason why I'm supporting EPL, you saw how EPL waliperform UEFA sahii venye EPL zimetoka toka. Hazikutoka because EPL sio mbaya, like hawana quality players ama EPL ni weak. Walitoka because EPL ndio liga ina break. EPL teams zilikuwa zinacheza 3 games a week, wakati La Liga 1 game or 2. Spain same, Italy same. Yeah? Unaona ile game ya Barcelona, kuna game ilikansoliwa, Barcelona wakuja wacheze na Newcastle. Sasa hii kuna game inakansoliwa ya Liga because of UEFA yenye Barcelona inacheza. Haya, PSG versus Chelsea kuna game ilikansoliwa. Right now game ya Lens, hata mafans wa Lens wanakasirika versus PSG imekansoliwa ndo akuwe na adequate time ya kuprepare for UEFA. But English teams wanafanyanga nini? They all play, they don't cancel the game because of easy nini.
Because of UEFA. They cancel because of FA, like hizi vikombe zingine, which to me ni vikombe zenye ma second team ndo hucheza, but vikombe zenye zina matter hakuna. Na despite hiyo EPL hakuna rest. Hizi league zingine zinaendanga for at least ka rest. So I do support this because there is no need of going to this friendly kama maplayer wanaumia. Unaona? Another reason why I support, because I've seen coaches done it before. Luis alifanya akiwa Barcelona, Guardiola, Mourinho wao hufanya hizi vitu. So inaenda kuwa tu issue wakati Arteta anafanya. So right now nangoja nisikie Victor Gyökeres ametoka, Kai Havertz ametoka or other players, because they are on the way. They will do that. This is just Arteta being Arteta. Garnacho has done it again, eh? And Manchester United fans, you owe Ruben Amorim apology, eh? Nyi watu mnafaa muapologize Ruben Amorim because Ruben Amorim ali-explain tabia za huyu mjamaa, attitude za huyu player sio mzuri. And right now Chelsea fans, wakati Manchester United waliwaambia wamewauzia flop, nyi watu mlisema hapana, Garnacho ni nyinyi ndio mko mnajua kumanage. Akawapatia tu performance vizuri. Right now Garnacho ameanza kufanya zile vitu zenye alikuwa anafanya Manchester United. Actually amefanya worse than what he did at Manchester United because nimeenda kuangalia Garnacho na nikapata mjama wetu amedelete DP. Hapa juu penye pameandikwa athlete, huyu mjamaa hapa juu alikuwa ameandika Chelsea and kukikaa hivi atadelete vitu zote za Chelsea. Unaona? Na ni mbaya hiyo design, ni mbaya hiyo design because Garnacho ashaanza kuleta attitude. Na kuna hiyo rumor by the way, sikuwa na hiyo rumor bado haija validatiwa, lakini inasemekana, mnakumbuka Liam Rosenior akisema kuna mtu ana leak lineup ya Chelsea. So rumors zilikuwa zinasema ni Garnacho ndo anafanya hiyo kitu, unaona? Na right now ni kama kuna venye hakuendi vizuri, kuna venye hakuendi vizuri kati ya Chelsea na Garnacho, because why would he remove bio ninio Chelsea kwa bio yake? Mbona atoe ba ninio Chelsea na delete DP yake yenye amevaa nini ya Chelsea? So sooner tutaona huyu mjamaa akifanya nini, akidelete picha za Chelsea. Na kukienda hivi, hey, huyu jamaa atauzwa just few months after arriving pale Chelsea jamaa atauzwa. Manchester United, hebu muombe Ruben Amorim msamaha because Ruben Amorim alianza kuambia mpaka time yenye sasa mlianza kuona. And Chelsea fans hapa mkubalini tu mliuziwa player mwenye ako na ego, player mwenye ako na ego ya superstar, eh? Ni mbaya mtu wangu. Kwani Manchester United wako na mpango gani hii next season? Because Tonali na Anderson kukua kwa list yao hii ni mbaya mtu wangu. You can imagine hiyo attack ya Manchester United. Bruno akiwa kama atakuwa hiyo season inakuja, and then uongeze either Tonali ama Anderson. Huo unafikiria Manchester United itakuwa imechangamka ni aje? Unafikiria Manchester United itakuwa mbaya ni aje? Kwa sababu ripoti zinasema that Manchester United have Sandro Tonali very high on their shortlist for June. Has reported the player would be open to the move. Elliot Anderson, another name on the shortlist, but Manchester City are still ahead with very serious interest. Manchester City and Arsenal also are informed about Tonali situation. So, hii story ni noma. Because sasa this guy is so called Tonali. Hawa player wawili, actually hawa player wawili wako kwa list ya top teams, wako kwa list ya Manchester City, wako kwa list ya Arsenal na wako kwa Manchester United. Lakini according to Fabrizio anasema that Manchester United wako, yani Tonali ako high on their list. But kumbuka January Tonali alikuwa high on the list of Arsenal. Arsenal kulikuwa na maruma zilikuwa zimeanza ati Arsenal inataka kumsign. Yeah? And then Anderson ako hapo. Kwani Manchester United Baleba hii dream ya Baleba ilienda wapi? Si I thought mlikuwa mnaenda kusign the next Caicedo. What happened, eh? Hebu mcomment hapo below mniambie because hii sasa kenye mna prepare hapa ni kama nyinyi mna prepare kuenda World War bana, because having Tonali kwa hiyo midfield. Hebu imagine Kobbie Mainoo and then Tonali ako hapo.
Ama Anderson ako hapo. Manchester United, hebu mtuambie ni what are you preparing for? It's just next season is just UEFA and it's just league. Hamwendi war. Ile kombe yenye sijui president wa Barca alikuwa anataka kucreate ile ya sijui inajitaje super league ama super what. Haiko, lakini nyinyi ni kama mna prepare kwenda kucheza hiyo kikombe, eh? He, hii nayo ni mbaya.
Pum pum. Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You have black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give back Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy a house beside a Kim pum pum. Pum power, this a pum pum power. Pat up your pum pum, your pum pum a power. Pat your pum